E bana, kama kawaida msimu wa 10 fainali ndio umeshafika na hapa niko na captain wa timu ya So. Yeye atajitambulisha kwa majina yake na amejiandaaje kuelekea kwenye hii fainali ambayo leo ina mfano usiokuwa wa kikawaida. Hata setup unaiona, maandalizi na kila kitu ambayo imekuwa si ya mchezo mchezo, imekuwa ya kitofauti. Habari za wakati ule damu?
Kwa majina naitwa Aisha Majidi Alawi. Habari ni salama sana na ni nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni safari ya aina gani toka mwanzo mzunguko wa kwanza mpaka leo mnafika fainali hatimaye? Ilikuwa kuna vizingiti gani na changamoto gani mpaka leo hatimaye mmefika fainali?
Changamoto zilikuwepo. Kwanza kuna siku hatukuwahi kutimia, lakini tulicheza hivyo hivyo. Hiyo ni changamoto kwa sababu timu mshambo wachezaji mnatakiwa muwe saba. Kwa hiyo lazima muwe saba ili wote mcheze. Lakini kishakuwa mmoja hayupo, yani ukisema unachezea nguvu zinakuisha, huwezi ukacheza mara moja afu ukarudia tena mara pili, lazima uchoke. Hiyo ni changamoto. Na chengine pia nilikuwa nafurahi sana na timu yangu, tukiambiana muda wa kufika uwanjani tunafika.
Ni timu gani ambayo katika ukiacha mchezo fainali, timu ambazo mmeshawahi kucheza nazo ambao ukasema hii leo kweli tumekutana na timu imetutoa jasho, ni timu gani?
Sijawahi kukutana na hiyo timu. Timu zote kwangu zilikuwa ni za kawaida. Mpaka leo kukutana nao fainali pia ni timu tu ya kawaida, ila tu kwenye kushindana lazima kutokea wawili ambao watamalizia mchezo. Na ndio tumana tukatokea sisi na wao.
Timu yenu inaonekana imebeba wachezaji wazoefu sana ambao wameshacheza ligi karibia misimu yote 10 mfululizo. Hamuoni hii itakuwa ni chachu ya kuelekea kuchukua ubingwa huu kwa urahisi sana?
Kuchukua ubingwa yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema tutauchukua au la, kwa sababu timu tunakutana nayo pia nayo imeshindana mwanzo mpaka mwisho, na ndio maana tumekutana hapa. Kwa hiyo hatuwezi kujipangia tutachukua ushindi. Tumekutana, tunataka tushindane, tumuone nani ni bingwa.
Kila laheri.
Asante.
E bana, huyo ni kapteni wa timu ya Soa ambaye anaitwa Aisha Alawi, yeye kwa upande wake ya Swahili, ambaye kwa upande wake yeye ameongea kuhusiana na maandalizi. Upande wangu wa kulia hapa niko na timu captain wa timu ya Upendo. Bana, hongereni, na pia niseme kwamba imekuwa ni surprise kwa maana ya kwamba nyie msimu wenu wa kwanza na hatimaye mmeingia fainali. Mnajizungumziaje?
Sisi tunajizungumzia vizuri tu kwa sababu tumeanza mwanzo mpaka mwisho mpaka tumefanikiwa kuingia fainali. Pia tunamshukuru Mungu.
Ni timu gani ambayo imetoa jasho katika mizunguko yenu ambayo mshawahi kucheza?
Hakuna timu iliyotoa jasho, ila katika timu ambazo ni vigongo ni sisi tulioingia fainali, Upendo na Swahili. Hakuna timu nyingine zaidi ya hizo mbili.
Kwa nini unajiita nyie vigongo?
Ni vigongo kwa sababu kwenye kuzinga tupo vizuri, kwenye kucheza tupo vizuri. Tukikutana na timu ambazo haiwezi kuzinga, haiwezi kutia, basi ujue kati ya Upendo na Swahili ndio watakaoongoza kwa magoli, lakini hamna timu yote inayotutisha.
Unawaambiaje mashabiki wa Upendo kuelekea mchezo wa leo? Ushindi upo?
Ushindi upo, tumejipanga na mwaka huu ataisoma.
Asante.
Asante naye.
Ni captain wa timu ya upande wa Upendo ndugu yangu Nasir bin Nasir ambaye yuko nyuma ya kamera. Utamu wote huu ambao baada ya tambo za maneno hapa kwa upande wa makapteni wa timu zote mbili utamalizwa kupitia hii michanga na chupa pamoja na mpira mmoja ambao utaamuliwa na referee Madam Chachi. Ungana nasi kupitia Five Brothers Media uweze kupata update zote, na si tu kwamba tutapata burudani ya mchezo kwa kulinda utamaduni wa mchezo huu wa mpira wa miguu, wa mpira wa rede, lakini upande wangu wa mbele yangu pale kutakuwa na jukwaa kubwa zaidi la kutoa zawadi na burudani mbalimbali. Endelea kuwa na sisi ili uweze kupata update zote. Rajab Sultani, lakini Sam yuko pia kuhakikisha kwamba zile picha mnato zote zinaonekana mubashara kabisa. Mgeni rasmi kumbuka ni dada yetu Digna Tesha ambaye atakuwa ni mgeni rasmi, afisa michezo mkoa wa Tanga, atakayekabidhi kombe la mshindi wa msimu wa 10 ambao safari hii umefanya wakifano kwa namna yake na si nyingine.